Tuelekee visiwani Zanzibar ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesaini makubaliano na kampuni inayotoa ushauri wa upembuzi yakinifu kwa viwanja vya ndege duniani Dar Al Hadash ya nchini Misri kwa ajili ya upembuzi yakinifu kwa viwanja vya ndege vya visiwa vya Unguja pamoja na Pemba. Akizungumza wakati wa makubaliano hayo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar, Mustafa Abdu Jumbe, amesema upembuzi yakinifu wa viwanja hivyo utagharimu dola za Marekani milioni 2 na utaanza rasmi katikati ya mwezi huu. Mkuu wa kampuni ya Dar Al Hadash kwa nchi za Afrika Mashariki, George Fares, amesema upembuzi yakinifu utafanyika kwa kipindi cha miezi 17.
Wao wanakuja kufanya utafiti ili watusaidie kutokana na utaalamu wao na uzoefu wao, na tunawashukuru sana Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB wamekubali kuharamia almost $2 million kwa kazi hii. Wakishamaliza utafiti wao, sasa tunatafuta pesa za kuimplement mambo hayo. Lengo la serikali ni kuongeza huduma hizi za usafiri kwa Unguja na Pemba. Sasa twende parallel. Tumetanua uwanja huu sasa hivi wa kimataifa na Pemba pia, Pemba International Airport itakuja tu.
We have two phases. We have 10 months for phase one Pemba new airport or expanding of Pemba airport. Then we have 7 months for the master planning for Zanzibar airport.